Dokin Organic Farming Company Limited, kampuni pekee iliyodhamiria kukupa chakula bora sahihi. Tumekuletea bidhaa mpya nzuri ya murwa. Haya ni majani ya chai ambayo yanafanya kazi kubwa mwilini, detoxification, uondoaji wa sumu taka mwilini, bad cholesterol, kitambi ambacho hakina sababu, obesity. Wenzangu na mimi ambao eneo la ndoa limekuwa changa baridi, mishipa haifunction, damu haipiti vizuri, mishipa ya capillary ya vena na artery imelose, imelala. Ukinywa hii chai ya murwa, mishipa yote inakuwa imara. Sio pengine Dokin Organic Farming kwa murwa, majani ya chai mazuri sana, unaweza kunywa bila kuweka sukari, bila kuweka asali. Sio mahali pengine, ni 0768887124, 0764927698. Njoo Dokin Organic.
Mpenzi mtazamaji wa DM News, hapa ni Makongo, ni katika mkutano wa waandishi wa habari na wadau wa sekta za mbegu za asili, ambapo wamewakutanisha hapa kwa ajili ya kujadiliana na kuzungumza na kujengeana uwezo, uelewa juu ya mbegu za asili, lakini pia kuhusiana na kilimo hai kwa ujumla wake. Sasa unakwenda kuwasikiliza wewe mwenyewe ili kuweza kusikia nini ambacho kimewafanya wawakutanishe waandishi wa habari katika eneo hili.
Siku ya leo tumewakutanisha waandishi wa habari kwa lengo la kuimarisha uwezo wao wa namna ya kutoa taarifa kuhusu masuala ya mbegu za asili. Kwa kushirikiana na shirika la Envirocare tunatekeleza mradi wa pamoja wa kupaisha sauti kuhusu mbegu za asili ambazo takwimu zinaonyesha kwamba zinachangia kwa kiasi kikubwa katika uzalishaji wa chakula hapa nchini. Kwa hiyo tukaona kuna hitajio la kuendelea kuimarisha uwezo wa waandishi wa habari katika kutoa taarifa sahihi kuhusiana na mbegu za asili ili taifa kwa ujumla waweze kupata taarifa sahihi kuhusu mbegu hizo. Ya mkutano wetu wa leo wamekutanisha waandishi wa habari wasiopungua 10 kutoka katika vyombo mbalimbali vya habari hapa nchini, na tuna imani baada ya kupitishwa kwenye mada kadhaa zinazohusiana na masuala ya mbegu za asili, faraja yetu ni kwamba wamepata uelewa mzuri zaidi, na hatimaye tunategemea kwamba uwezo huo walioupata katika kutoa taarifa hizi kuhusu masuala ya mbegu za asili, basi waende wakafanyie kazi katika kutoa taarifa za kuelimisha jamii kuhusu mchango wa mbegu za asili katika uzalishaji wa chakula na kilimo kwa ujumla. Mbegu za asili kwanza ndio mbegu ambazo tulizozirithi kutoka kwa wazazi wetu. Vizazi vingi tu vimetumia mbegu za asili. Kwa hapa Tanzania bado mbegu za asili zinatumika katika uzalishaji wa chakula, kuanzia mazao mbalimbali, kuanzia kwenye mahindi, mihogo, mpunga na kadhalika. Unakuta kwamba katika uzalishaji wa vyakula hivyo bado mbegu za asili zinatumika hata kama sio kwa 100%. Kwa hiyo mbegu hizi zina mchango mkubwa katika uzalishaji wa chakula ambacho kinatumika hapa Tanzania na pia hata nje ya nchi, pale ambapo wafanyabiashara wanapopeleka chakula nje ya nchi, baadhi ya vyakula hivyo vinazalishwa kutumia mbegu za asili. Mchango wa mbegu za asili katika kilimo ni zaidi ya 70%, na takwimu ambazo zilipatikana kutoka Wizara ya Kilimo, tafiti ambazo zilifanyika mwaka 2019, 2020, inaonyesha kwamba eneo kubwa la ardhi lililimwa kwa kutumia mbegu za asili. Kwa kama eneo kubwa lililimwa kwa kutumia mbegu za asili, inamaanisha kwamba mbegu hizi zina mchango mkubwa kwa ajili ya uzalishaji wa chakula hapa nchini.
Kwa miaka ya nyuma kumekuwa kuna changamoto ya upatikanaji wa mbegu za asili kwenye maeneo mengi, lakini kwa sasa kulingana na uendelevu wa programu mbalimbali zinazohusika na uendelezaji wa Mbegu zinazosimamiwa na wakulima, hasa ujenzi wa benki mbalimbali za mbegu ambazo ziko kwenye jamii, imerahisisha upatikanaji wa mbegu hizi za asili kwenye jamii husika. Na hii imekuza uelewa wa wananchi kuelewa nini maana ya benki za mbegu, lakini zaidi ya yote imekuza uwanda mpana wa upatikanaji wa hizi mbegu, kwa maana kwamba kwenye benki ya mbegu ni rahisi kupata aina tofauti tofauti za mbegu ambazo zinapatikana kwenye jamii husika. Zaidi ya yote, hizi benki za mbegu zinakuwa kama sehemu ya darasa kwa ajili ya watu kujifunza ni kwa namna gani wanaweza kuendeleza mazao ya asili kwa kuzingatia kilimo ekolojia na mbinu za kilimo hai. Kwa sasa tuna zaidi ya benki 22 zinazosimamiwa na wakulima kuzunguka Tanzania nzima, ambazo benki hizi zina uwezo wa kuhudumia wanajamii kwenye kata na vijiji mbalimbali. Na kwa sasa benki moja ina uwezo wa kuhudumia zaidi ya watu 200 mpaka 300. Kwa hiyo ukiangalia kwa uwiano, kwa sasa tuna watu wengi zaidi ambao wanaweza kuhudumiwa na hizi benki za mbegu. Lakini kwenye hizi benki za mbegu tuna kamati za benki ya mbegu ambazo tuna wazalishaji na waendelezaji wa hizi mbegu za asili ambao wao ndio wanahusika kwenye kuendeleza mazao ya asili, ambao hawa tunawaita wazalishaji mbegu, lakini pia wengine tunawaita watunza mbegu, ambao hawa wanajikita katika kuendeleza yale mazao ya asili kulingana na zile sifa zinazohitajika, swala zima la kuangalia uzalishaji, ubora wa mbegu na kuangalia ile usafi wa mbegu yenyewe ambao inakuwa inahitajika kwenye eneo zima la soko ambalo linakuwa limewavutia zaidi wale watumiaji. Kwa hiyo tuseme kwa sasa tuna kiasi kikubwa cha mbegu za asili ambazo tayari zinahifadhiwa kwenye hizi benki za mbegu ambacho kinaweza kuhudumia watu wengi zaidi. Na watu wengi sasa hivi wanaweza kutupata hata kupitia kwenye website zetu kwa moja kwa moja, na tunaweza kuwaunganisha na wakulima, na wale ambao wanahitaji kupata mazao asili wanaweza kuyapata moja kwa moja kupitia vikundi mbalimbali vya wakulima ambavyo tunavisimamia. Tuna benki za mbegu Shinyanga, tuna benki za mbegu Mbeya, tuna benki za mbegu Arusha, ambapo Arusha kupitia mradi wa kilimo endelevu tulikuwa na benki kwa awamu mbili, benki 9, lakini kwa awamu hii ya kilimo endelevu Arusha, kilimo endelevu Karatu ilikuwa na benki 9, lakini kilimo endelevu Arusha inatarajia kuongeza idadi ya benki za mbegu pia. Lakini mradi wa Crop for HD ambao uko Lindi na Mtwara unaosimamiwa na taasisi ya SwissAid Tanzania kushirikiana na sisi wadau wengine kama Tabio, TOAM na wadau mbalimbali ambao tunafanya nao kazi, tumeanzisha benki za mbegu 7 na mwaka huu tuna mpango wa kuongeza benki za mbegu nyingine 6. Kwa hiyo ukiangalia kwa ujumla tulikuwa tuna jumla ya benki 22, lakini kadiri tunavyoendelea kukuja tunaongeza upatikanaji wa benki za mbegu kwenye jamii husika kulingana na maeneo ya uwezeshi ambayo yanakuwa yamejitokeza. Kwa sasa tunataka kujikita zaidi kutumia wanachama walioko kwenye mtandao wa Bioanuwai Tanzania kama walioko wanachama nchi nzima, kuhakikisha kwamba tunawahamasisha at least kila mkoa usiwe na upungufu wa benki kuanzia 5.
Mashirika haya Tabio na Envirocare kupitia mradi wao wameona kuna umuhimu wa kuwaengage waandishi wa habari katika kuwaelekeza juu ya umuhimu wa kulinda na kuhamasisha uendelevu wa mbegu zinazosimamiwa na wakulima. Kumbuka sheria ya mbegu hizi zimekuwa excluded, it's not a formal kind of formal seed sector, haziko kwenye formal seed sector. Kwa hivyo na mbegu hizi ndizo zilizotukuza, zimetulea na mpaka sasa bado zinachangia karibu 80% ya mahitaji ya mbegu katika kwa wakulima wadogo. Kwa hiyo waandishi wa habari ni muhimu wamekutana, maana wamejifunza, wanaanza kuelewa sekta ya mbegu polepole. Lakini kwa uzito zaidi, hawa wakielewa, jamii imeelewa. Waandishi wakielewa, watunga sera wameelewa. Kwenye swala la mbegu ni lazima tujipambanue, na ili vyombo vya habari au wamiliki waelewe, lazima aina za makala ziwe ni makala zinazofundisha, sio makala za kupika juu juu, makala zilizokwenda kwa kina, zinazotuweza kutuambia kwa nini tupiganie mbegu za asili. Na mimi niseme waandishi wamiliki wa vyombo wanaweza waka-adjust na kutupa nafasi kubwa ya kutangaza masuala ya mbegu Wakiona hatari kubwa iliyoko mbele yetu kwenye swala zima la mbegu. Tuna mbegu ambazo zipo leo zinapata msukumo mkubwa sana, ambazo mbegu hizo hatuzalishi sisi, ni corporates kutoka huko juu. Ni kama wameanza kucontrol chakula. Na chakula unaona, baada ya kuwa tumekuwa na utaratibu tu wa ovyo ovyo wa kula, tumeanza kuwa na maradhi mengi sana. Kwa hivyo mimi niseme kwamba kuna haja ya makusudi ya kila moja kusimama na kupigania mbegu zinazosimamiwa na wakulima, kwa sababu hao ndio wanalisha dunia, wakulima wadogo, na hao ndio mbegu zao zinafanya kuwa na uhimilivu wa mbegu. Kama nilivyosema, formal seed sector Tanzania inalisha asilimia 26 tu ya mbegu ambazo ni formal, lakini the rest asilimia kama 74 kwa takwimu za Wizara ya Kilimo ni mbegu hizi tunazozipigania. Kwa hivyo ni jambo ambalo nchi wamiliki lazima watusaidie wa vyombo vya habari ili kusudi watunga sera waweze kuelewa na kuzi accommodate na kuzilinda hizi mbegu zetu zinazosimamiwa na wakulima.
Kama nilivyokutaarifu hapo awali kwamba huku nyuma yangu ndo jengo ambalo limetumika kwa ajili ya kuwakutanisha waandishi wa habari, ambapo walikuwa wanajadili juu ya mambo mbalimbali, lakini hasa eneo la mbegu za asili, namna gani zinavyoweza kusaidia au kuwafanya wakulima kuweza kuona umuhimu wa kuweza kuziendeleza au kuzitumia mbegu za asili. Sasa sisi kama DM News tulikuwa tumekita kambi hapa na umeweza kuwasikia wadau wenyewe wakiwa wamezungumza mengi. Nikiripoti kutoka katika eneo hili la Makongo Juu, ni Afisa Masoko, nyuma ya kamera Prosper Tayuga. Kwa heri.
Dokin Organic Farming Company Limited, kampuni pekee iliyodhamiria kukupa chakula bora sahihi. Tumekuletea bidhaa mpya nzuri ya Murwa. Haya ni majani ya chai ambayo yanafanya kazi kubwa mwilini, detoxification, uondoaji wa sumu taka mwilini, bad cholesterol, kitambi ambacho hakina sababu, obesity. Wenzangu na mimi ambao eneo la ndoa limekuwa changa baridi, mishipa haifunction, damu haipiti vizuri, mishipa ya capillary ya vena na artery imelose, imelala. Ukinywa hii chai ya Murwa, mishipa yote inakuwa imara. Sio pengine Dokin Organic Farming kwa Murwa, majani ya chai mazuri sana, unaweza kunywa bila kuweka sukari, bila kuweka asali. Sio mahali pengine, ni 0768887124, 0764927698. Njoo Dokin Organic.